Gosby, recently umeonekana kuwa mtu wa kiofisi sana. Sio mtu ambaye tulikuwa tumemzoea rapper anachakalika na nini nini.
Yeah.
Nini kimetokea hapa katikati, mzee?
Hapa katikati kuna mishemishe kidogo na nafanya tofauti. Nimeingia kwenye corporate world, so lazima nivae ki corporate. Kuna sehemu nyingine ukienda umekula jeans na nini, watu wanakuwa ngumu kukuelewa.
Okay.
Yeah. So kuna deals fulani hivi nazisimamia simamia, so lazima niende nimevaa, lakini sio kama navaa hivi muda wote. Na. Sio. Not all the time.
I see.
Ni kama nikiwa na issue nataka kufanya, kuna sehemu naenda nataka nifanye meeting, ndo lazima nivae hivi.
Yeah.
Lakini kama kawaida na wala sivai hivi.
Okay. Sasa.
Yeah.
Lakini mziki unaendelea na kufanya.
Yeah, muziki unaendelea, nilikuwa nimepumzika tu hapa katikati.
Okay.
Yeah. Mara mwisho nimetoa ngoma ilikuwa February mwezi wa pili, Noma. Yeah, after that so nikaona ngoja nifanye vitu vingine pia as well.
Okay.
Yeah.
Lakini umegeuka kuwa Dr. Dre, mzee. Detox, watu walisubiria haikutoka kabisa. Ulikuwa umesema utatoa mixtape ya mixtape, yeah.
Oh, mixtape. Mixtape. Yeah. Mixtape ilitakiwa itoke mwaka jana. Lakini sasa muda ule ambao unatakiwa utoke mixtape, kuna baadhi ya producers walikuwa bado hawajanipa haki ya kufanya nyimbo zao ziwe kwenye mixtape. Umeelewa? Kwa sababu 80% ya mixtape ni jamaa wako Marekani. So most of them walikuwa wamenipa beats zao like a list, ni kama beats zile za kukodisha. Kuna nyingine unao uwezo wa kuziuza, lakini kuna nyingine walikuwa mpaka wenyewe wakupe go ahead.
Go ahead.
So ile ilichelewesha na mimi nikawa niko busy sasa na vitu vyangu vingine ambavyo navifanya. So ile ndo ikapelekea kwamba mixtape isitoke. Lakini ilikuwa na uwezo wa kutoka toka last year. Yeah, but I'm pretty sure kabla hata mwezi wa sita inaweza ikatoka.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mziki vipi kwako? Tunaweza kusema kwamba katika kipindi chote ambacho ulitoka B-Hits na mpaka sasa hivi, wewe tunaweza kusema mabeste wewe na wengine mmeonekana kama mna, si nisemeje, yani kama kuna kitu fulani kimepungua.
Yeah.
Is that true ama ni kutokana na misha ambayo umesema?
No, sio true. Kwa sababu gani? Even before mimi sijaenda B-Hits, nilikuwa natengeneza ngoma tu. Nilifanya ngoma kubwa kama Everyday.
Yeah.
Everyday amefanya Rasto Machine, hajafanya mtu mwingine yoyote. Na even before that tulikuwa tunafanya project zetu wenyewe, kwa sababu kabla hata sijaenda B-Hits ya kuanza kufanya project za Unknown, mimi na Zila tulikuwa tunafanya project nyingine. Kuna project nilifanya na Adam Juma, umenielewa? Na ni ngoma ambayo niliitoa, there was a time niliitoa, I think nilikuwa niko mwaka jana au mwaka juzi. Ilipata downloads kama 45,000.
Oh.
Umenielewa?
Yeah.
Plays kama sijui 30,000 sijui, umenielewa? 30,000, 15,000. So kuna ngoma, lakini hapa katikati swala ni kwamba mimi mwenyewe ndo niliamua niache kufanya mziki kwa muda, nifanye vitu vingine.
Okay.
Umenielewa? Lakini kama nilikuwa na uwezo wa kuendelea kupush vile vile kama ilivyokuwa mwanzoni, even before B-Hits. Yeah. Even though lakini B-Hits walisaidia kwa sababu pale tulikuwa tuna team. Tulikuwa tuna team kubwa sana. Sasa hivi vitu vingi unafanya wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Yeah. But that time it was the team was massive.
Yeah.
Ilikuwa rahisi kufanya vitu vingi at the same time.
Okay.
Yeah.